Kaboom, ladies and gentlemen, welcome to Kipawa Podcast. Manzi, nakwambia hapa ni kumoto, tuko na msanii wa sanaa na kama kawa, our hashtag ni lazima ibambe. Nakwambia ni kumoto, hatuintroducingi msanii. Unajua venye tufanya, msanii anaingia nayo nayo anapiga hiyo freestyle, mnajua nani ako ndani ya nyumba. Ni kubaya tena sana. Are you ready?
Niko ready.
Ako ready vinoma sana from the top. Kwani iko nini?
Yeah. Kubaya. Eh. Wa, oh no, don't grind me. Bad bad one hand nikislay beat bila struggle, no stress, kabaya easy. Huwezi relate, tumezoea baby rhymes from your fave nani. Kila kitu iko na fee kama sun kwenye sina move kama Mobb Deep in my bag, don't you see niko na haga na degree and the best na agree pedigree ni machief kwa ancestry.
Eish, uko na haga na degree.
Eh.
Is it true?
Niko na degree haya. Mnaonanga wasanii, mnaona sini mafala.
Uko na haga na degree, hiyo ni kali wazee.
Niko na haga na degree.
Kumaanisha uko na make it side zote.
Kote tunaua.
Unakunywa vinoma. So ladies and gentlemen, Maandy ako ndani ya nyumba. Hebu tuambie, who is Maandy?
Maandy ni rapper, Maandy ni msanii, songwriter, performing artist. Yeah.
So far muziki inakupelekaje
Kofiti siwezi teta.
in this male dominated industry yenye unapata wanaume wamechacha pale?
We don't care. We take it as it is. I don't see gender.
Au si auoni gender?
Sioni gender.
Haki ya nani? Una go hard vinoma sana. So before tuendelee sana na Maandy, Maandy ako na ngoma ingine noma inaitwa Sirudi Home, eh? Sirudi Home ilikuwa ngoma ingine kali, nasikia unasema umesahau keys, kifunguu umesunda kwa bra.
Yeah. Yeah.
Ni ukweli uliweka kifunguu kwa bra ni
Ah, mi sibebangi bags. Unaona hata leo za kuja na bag.
so vitu zile main main unazisunda wapi?
So sina sunda kwenye zitatoshea tu.
Ah, kwani
Kama niko na jeans, niko na back pocket naeka hapo. Bra pia inakuanga na mfuko saa zingine.
So hii ni collab hivi na msanii mbigi hivi yenye tunaweza tegea hivi.
Iko lakini sitaki kusema alafu ni jinx, but nimework na a few people, nimework na Fena, nimework na Breeder kwa album yangu. Na wasanii wengine wamenificha pia.
So kuna vitu bigi bigi zenye zinakam.
Yeah, definitely.
Nilikuwa kwa IG page yako na umewaka pale, unatukunywa pale, upatie Kenya amani.
Yeah. Si vile inafaa ama?
Mbona unatukunywa hivyo? Mbona hutaki tupumue bana? Pale page yako John unatudrink vinoma sana manze.
Ah, inafaa. Inafaa. At least ukikuja kwa Instagram yangu uko na kitu inakuweka hapo.
Juu msupa mwenye mawaka hivyo unajua iko siku na msee mmoja umekrashia vinoma kwa industry. Hebu tu show umekrashia, unakuwa umekrashia nani kwa hii industry?
Imagine hakuna.
Maandy mwenyewe mwenye najua huu Maandy.
Hakuna. Imagine hakuna.
Hata hujakrashia msee wa mjengo hivi mtaani hivi.
Hakuna. Mi kitu napenda ni pesa na hiyo ndio priority yangu for now.
Eish. Na msee wa mjengo akikukaribia hivi aseme anataka kukurusha Kiswahili.
Arushe tu.
Lakini
Lakini hakuna mali tutapelekana. Kwa raha zake.
mimi sirudi nyumbani, sirudi home. Akia nani? Maandy ako ndani ya nyumba, ni kubaya. Hebu sikia Sirudi Home venye inaendaga.
Ukinicheki hivi nina shida kama so kwa flow huwezi banju juu vile kume chrome. After kulegalize nasafisha na cologne. Nilipoteza kiso siwezi rudi home, siwezi rudi home, siwezi rudi home. Nilipoteza kiso siwezi rudi home, siwezi rudi home, siwezi rudi home.
Siwezi rudi home.
After kulegalize nasafisha na cologne. Mother shani text ati nisirudi home. Siku kama tatu niko airplane mode. Ati ninalewa aje na sina do. Pombe nikitaka nitapata bro. Na mi sinanga chali so lazima ni operate. Mabeshte wangu headband na sasa mi ni rate. Body dress haga set figure eight.
Haki ya nani?
Wochi ni utiaji si tutapita na gate. Na nimeongeza lift na nikimbiza aja. Damu inachemka ka experiment Kemlab.
Aha.
Hapo nje ya club na bugia mayai na kebab.
Ati nini?
Ati ndio zishuke alafu nipandishe tena.
Wow.
Ukinicheki
Hey, Maandy mwenyewe.
Man.
Naona ngoma yenyewe imeweza.
Sana.
Sirudi Home. Tell us about Sirudi Home. Nini ilikuwa ina kuinspire ukaandika hiyo ngoma? Is it a true story or what?
I mean, most of it is mangoma zenye mi huandika zinakuanga inspired by true events. So saa zingine pia unaonanga sherehe imeweza sana, huwezi rudi nyumbani, na niliandika time curfew sasa ndio ilikuwa imeanza, ile curfew ilikuwa ya 7 ama ilikuwa ya nini.
Imechacha.
So yeah.
So kwa industry sahii najua as in, kuna ile vako yenye before ma DJ ama wasa wacheze ngoma yako pale hivyo nje, kuna ile unajua ni mdem.
Ile vako, hey, fanya hivi na hivi ndio kachache. How do you deal with that? Unajua?
I feel like for me, mi keep interactions zangu professional sana.
Aha.
So wasi allow room ya mtu kuanza kuongea hivyo. Na nikiona kuna venye tumeanza kuzoeana ama kuna vile una behave, mi nitacut ties tu na wewe.
Ushaikuwa na hiyo experience before?
Imagine sijai.
Ai.
Watu niogopa huko nje.
So there's a song mshaifanya na Dyana Cods.
Imagine sijai. Sijai.
Imekuwaje kuwork na Dyana Cods kwanza before tuende kwa hiyo song yenyewe na video and the whole thing hiyo? The things.
Ilikuwa fiti. Ni
Unasema things as our things.
thighs.
Sawa, eh?
Ngori. Ilikuwa fiti. Ni mtalented. Napenda kazi yake, napenda vile huandika. Ataenda mbali huyo.
Hiyo video kuna venye mlifeel mlikunywa Kenya vinoma juu unajua hiyo video msee akiangalia hivi watu team fisi wakina nani?
Ni noma. I think ni by far my favorite video.
That's your favorite video.
Yeah.
What makes it inakuwa your favorite video ama ni juu wenyewe?
Juu ilikuwa first time yangu kudirect video.
Oh, you are the one who directed it.
Yeah.
So ilikuwa ni kama kwa hao hao hivi mnakaa tu hivi mnafanya mambo.
Nakaa kiwan take, yeah. So I feel like for a first time ili do fiti.
You've also worked with X-Ray.
Yes, I have.
Kuwork naye imekuwaje?
Kwa poa. Pia yeye ana mambo, ni kijana ametulia.
Ametulia na mambo mengi.
Anapenda tu mziki.
So before tupate social media handle zako, situpige hii alafu tupate social media tukimalizia malizia. From the top. Anajulikana kama Maandy.
Hey, nimepotea.
Wewe. Au sijali. Tuko tu ndani. Wewe.
Yo. Kabaya. Cheki. Swipe a swipe, juu sijali juu ya price. Mini last born, I live a different life. Mother who worry, but I'm gonna get it right. John Kubai, sikupewa so nikidai lazima fight. Hide ID pale Edgar Obare. Make millions na vitu unafanya sare. Hiyo ndio goal, juu sikuli misumare. Hard life itulea zama za kale. Pale Ongwaro nikistep drip clean kwenye set ni ma green part kona big G. Hizi streets na live free bila stress na ni zero pressure, judges got me. Netflix and chill jo vile wana pre unanifuata mimi nimekuomba nini? Ati Kabaya softi tangu lini? Last I checked hakuna mse ako hii ligi.
Haki ya nani? Maandy, what unafikiria nini na kufanya una stand out kwa industry?
I don't know. I'd say the fact that mi ni dem first of all, hiyo inakuanga like a major advertising angle for anything. I don't think ni wanaume wangapi umeona kwa billboard ukitembea tu tao hata.
Ish. Ni kidogo juu naona hatuweki juu.
Amwekangwi. Exactly. So I feel like hiyo pia ni selling point, na I aim to use it to my advantage. Si ati nitafanya ikae kama ni victim. Unaona vile umeniuliza ka kuna wasee wao wanaitisha favors in return for, yeah, for me nitaitumia tu kama weapon yenye Mungu tu alinipea.
Hiyo ni weapon.
Unaona? Hiyo ni weapon. So my best selling point is the fact that I'm a female who raps. Na si ati na rap ile ya juju ile, yani I make good music, and also the fact that naweza perform, mi ni performer.
Wewe ni performer.
Mi ni performer.
Juu nilisikia ukisema uko na haga na degree.
Nah.
Tuende pale kwa degree, as in apart from muziki nini ingine unadu?
Nilikuwa chuo but nimemaliza. Nilikuwa nafanya events and convention management.
Events and conventions management.
Yeah.
Nimefanya vizuri kusoma vizuri. Eh? Unacheka, eh?
Umetry.
So and currently
Hiyo ndio nilikuwa nafanya. But for now nafanya music tu 9 to 5. Hiyo ndio job yangu.
9 to 5 ni gani? Mimi niko na 24/7. 9 to 5 ni ya yapi?
Kwani msi ushinda job 24/7?
Oh, 9 to 5. Oh, asubuhi.
Like it's my 9 to 5, hiyo ndio job yangu.
Oh, ah. Sasa basi mimi nafaa nichanuke kiasi. Give us your social media handles tukimalizia.
Yeah. Follow me on Instagram at MaandyGram. Twitter ni Maandy Kabaya. YouTube ni Maandy, that's MAANDY, na pia mziki yangu iko kwa streaming platforms zote.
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 Kwa hivyo watu wakupate huko huko.
Huko.
So sisi pia sisi hapa hivi tunafanya kazi hapa 9 to 5 hapo. Kipawa tupate kila pahali, Kipawa Kenya on Instagram, Kipawa hapa hivi YouTube, Kipawa Official on TikTok. Tufuate tu kila pahali na make sure umering hiyo bell ama namna gani? Maandy.
Muhimu.
So dhigithe fan moja hapo hivyo mwenye anakuwa amekucheck.
Yeah.
Kuna mori wangu fulani aliambia akifika waambie hey. Hebu mdhigithe.
Manze, thank you to everyone who's been supporting. Kila msee mwenye ana subscribe. Manze, kuna watu nikidrop ngoma wako hapo. Hata kabla ianze wako hapo. So shout out to you na muendelee kunishow love na support, na mimi nitaendelea kuwapea mziki noma.